Watu wanasema oh, WAMUNYORO, oh, whatever. Wacha tukue tu honest. Anybody who has been listening to WAMUNYORO ever since he was kicked out of the government, kama kuna kitu alisema na ikakuwa kwamba hiyo kitu haijai happen, please raise your hand. Ama kama kuna kitu alisema na hiyo kitu ikakuwa kwamba ni uongo, ama later you discovered kwamba ni uongo, raise your hand. Hakuna mtu ameraise mkono, kumaanisha each and everything that Gachagua, son of Mau Mau, the truthful man, has been saying has been the truth. Gachagua alituambia kwamba William Ruto instructed him to accept to host Hemedti because Hemedti, I don't know, watu wadogo kidogo wenye wako chini ya president wanakuwa received by the deputy. Alireceiviwa na wakaenda wakajifungia kwa meeting na William Ruto, na wakati walikuwa wanaenda kamsheneka kakoroga nani Gachagua akamuuliza mlikuwa mna discuss nini, na Gachagua akatuambia kwamba they are doing gold trade. William na Hemedti wanafanya gold trade business. In return, William anasaidia Hemedti kusmuggle ammunition na weapons through Kenya towards their territory. They was destabilize wapi? Sudan. William invited Hemedti hapa to try and create a parallel government. Hapa ndio pia mimi nakuaga tu na shida na KDF. KDF akakuwa tu ako sawa, of which was wrong. The Sudan government, the legitimate Sudan government, ilikuja ika take action na ikasema kwamba kitu William anajaribu kufanya itakuwa na consequences. Na one of the consequences ilisema kwamba itaban coffee kutoka Kenya towards Sudan. Na wale ma mouthpiece wa William akakuja, oh, nini, there is no coffee that is being sent to South Sudan or something, ni uongo. Because they knew the people that will be affected by those sanctions ni watu wa Central. Coffee inatoka kwa mlima. Kumekuwa na hiyo conversation every now and then, but kuna somehow government propagandists na whatever wamekuja wakasubmerge ikaenda chini. But the truth is finally out. And Gachagua said kwamba vitu zozote zenye RSF, Janjaweed and whoever being headed by Hemedti, who is now a friend to William, zenye anafanya huko Sudan zote hizo, kuua watoto, kuhamisha watu, kudhulumu watu, hizo violation against human rights zote hazifai kuwekelelewa Hemedti, zinafaa ziwekelewe William Ruto because William is the head of the Janjaweed. Hivyo ndio Gachagua alisema kwa interview. Alisema kwamba Hemedti is just a prop, but the real head of RSF ni Mr. William. Mumeona equipments, mumeona receipts, mumeona. Na hiyo video ilifanywa specifically na Sudan government to emphasize on the point kwamba sitaki kusema hata the Kenyan government, because we people, we are the government. The actions that William Ruto is doing for RSF, I would like just to say, hizo ni decision tu zake as an individual na maybe his family. And Sudan and the world should just know that. Because we Kenyans, we are very nice people. We respect the basic human rights. But hata sisi wenyewe tumekuwa victims of the ignorance ama intentional abuse of human rights from William Ruto. Once again, Gachagua was right.